Baba hajakufa kama mwovu, bali amekufa kama mwenye haki. Na ndio unaona katika ibada yake tunashuhudia neno la Mungu na tuko na amani. Bwana Yesu asifiwe. Baba alinitia moyo katika huduma ambayo tuko nayo wa Emmanuel Jesus Power Ministry. Na ni kwa nini alinitia moyo? Baba alikuwa na maono ya kwamba siku moja, hata kama alikuwa mwanzilishi wa kanisa la New Apostolic Church na likafika mahali likatingizika, alikuwa na tumaini ya kwamba siku moja, kwa sababu ako na watoto, Mungu atarudisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baba huyu, ninasema ya kwamba baba alikuwa mzuri, kwa sababu baba alitutambua kama watoto wasichana kuwa watu bora katika maisha yake, mpaka akaona ya kwamba mwaka 2001, mlango ilikuwa mwezi wa 5, akatangaza ya kwamba watoto wasichana ninawakawia shamba, tena vijana ninawakawia shamba. Pigia Yesu makofi. Baba alienda akaapa kwa koti Kakamega ya kwamba niko na watoto 12, vijana 6, wasichana 6. Nitapea vijana shamba na wasichana nitawapea shamba. Watu waliteta katika area hii, lakini mzee alikuwa anafuata sheria, maana mwaka 2000 ilikuwa imetangaziwa ya kwamba basi haki iwe sawa kwa watoto wote. Pigia Yesu makofi. Akasema sitaki kama nimekufa nione watoto wangu wanahangaika wasichana. Kwa nini? Kwa sababu baba aliona ndoa katika ulimwengu wa sasa zinayumba, wasichana wanateseka sana. Mtu anaoleka miaka 2, hata kama ako kwa harusi mzuri, unasikia ndoa imevunjika. Ameenda kupanga, anakuwa malaya, anakufa ukimwi kwa sababu ya mahitaji. Baba akasema sitaki kuona watoto wangu wakihangaika wasichana, na watoto hawa wananisaidia. Na ndio maana hiyo mwaka nimesema 2001 mwezi wa 5.